Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, naweza nikasema kwamba kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV, pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa. Bwana, hilo naweza nikasema linaweza likawa ni jambo zuri zaidi kwa sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea. Mimi naweza nikasema moja kwa moja kwamba watu wamesema Diamond Platnumz ni kama maji, basi usipoyanywa lazima utayaoga. Swala kubwa lililokuwa likizungumziwa ni kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kuweza kurudiana na mzazi mwenza Zari the Boss Lady, ambaye kiukweli kwa sasa wameweza kuchukua headlines nyingi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukifuatilia kabisa kwamba hawa watu hata ukienda katika bio zao za Instagram huko mitandao ya kijamii, unaweza ukagundua ni moja ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kabisa katika jamii, la mimi naweza nikasema wamekuwa wakiendelea kufanya poa zaidi, lakini kila siku watu wamekuwa wakichukua mtazamo tofauti. Lakini jambo kubwa ni pale ambapo sasa imethibitika na ni dhahiri kabisa kwamba wawili hao wapo katika mahusiano ya kimapenzi au ni watu ambao wameamua kurudisha penzi lao na kuendelea kulea familia yao, ambao tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady waliweza kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Lakini hili jambo lilikuwa likizungumziwa mara nyingi ndani ya Matukio Online TV na watu mbalimbali wakawa wanazungumza na kusema kwamba bwana Matukio, hili swala inakuwaje na mbona hakuna chochote kile ambacho tumekijua. Lakini kwa sasa naweza nikasema Esma Platnumz ambaye ni dada yake ameamua kufunguka na kusema ukweli wote ambao unahusiana na hivyo vitu kwamba wawili hao kwa sasa ni watu ambao wameamua kurudisha penzi lao nyuma. Naweza nikasema mtu ambaye aliweza kuleta tatizo katika ndoa ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na bibi Zari alikuwa ni Hamisa Mobetto, pale ambapo Hamisa aliweza kupata mtoto na Diamond Platnumz na Zari akaisikia hiyo, aliweza kufunguka na kusema kwamba Diamond amefanya kitu ambacho ni kumshushia heshima, ili hali kwamba Zari alikuwa ni mwanamke wa kwanza ambaye aliamua kumwamini Diamond Platnumz pia vile vile kumpa watoto wawili, ili hali awali haikuwa hivyo. Wengi tuliona walikuwa wakimkataa Diamond Platnumz pia vile vile akiendelea kupigwa mawe mengi kwamba hana uwezo wa kuzalisha, na hivyo ilipokuja kuonekana Diamond ameweza kupata mtoto wa kwanza ambaye ni Tiffah, ilikuwa ni furaha kiupande mwingine kwa mashabiki ambao wapo siku zote na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa naweza nikasema Diamond Platnumz hakudumu sana na bibie Hamisa Mobetto, aliamua kutua zake nchini Kenya ambako aliweza kumchukua mlimbwende Tanasha Donna ambaye kwa sasa yupo huko, na tunatambua kabisa kwamba wawili hao waliweza kuachana siku ambazo kiukweli waliweza kuchanganya watu kwa kutokujua nini chanzo hasa cha penzi lao kuweza kuvunjika tu. Wengi waliamua kumshutumu Mama Dangote ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz kwamba amehusika moja kwa moja kwenye kuweza kuvunja ndoa ya kijana wake pamoja na bibi Tanasha Donna, lakini pia vile vile Esma aliweza kuhusishwa na hilo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Uncle Shamte ambaye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz kwa sasa, kwa maana ya kwamba mtu ambaye ana mahusiano na Mama Dangote, aliweza kufunguka na kusema kwamba Mama Esma au Mama Diamond Platnumz kwa maana ya mke wake hajahusika kwa chochote kile kuweza kuvunja penzi la kijana wake au hahusiki kwenye mahusiano yoyote yale ya kijana wake, kwa sababu yeye ni mzazi pia vile vile. Wakati mwingine amekuwa akifurahi kuona kijana wake anakuwa na mahusiano ambayo ni tulivu zaidi, lakini pia vile vile ambayo yanakuwa yanatija. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba kila mmoja anazungumza lile ambalo analijua, huku wenyewe wakiwa wanakana, lakini pia vile vile watu ambao wamekuwa na mahusiano na Diamond Platnumz wamekuwa wakifunguka na kusema kwamba ni kweli wakati mwingine familia yake imekuwa ni tatizo kubwa zaidi pale ambapo mtu unakuwa na mahusiano na kijana wao. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kila kitu kinakwenda safi. Kwa sasa naweza nikasema Zari ndiye mwanamke pekee ambaye anakubalika na hii familia. Tumeona Mama Dangote mwenyewe akiwa anamkubali sana Zari, lakini pia vile vile Esma akiwa anamkubali Zari na mambo mengine yanakwenda hivyo. Tunatambua kabisa kwamba Tiffah ni mmoja wa watoto ambao ni pendwa kabisa kwa bibi yake. Hapa namzungumzia Mama Dangote ambaye mara kadhaa amekuwa akimposti tofauti na vile ambavyo watoto wengine wamekuwa wakifanyiwa. Sijajua ni kwa nini, lakini hiyo inaonyesha ni upendo wa hali ya juu zaidi au ukaribu ambao amekuwa nao bibi Zari pamoja na mama mkwe wake ambaye ni Bi Sandra. Lakini mwisho wa siku penzi lao imeonekana moja kwa moja kwamba kwa sasa limeweza kurudi na kuendelea kufanya poa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku kila mmoja akiweza kufunguka jambo ambalo analifahamu yeye. Lakini Diamond Platnumz na yeye ameonyesha heshima kubwa zaidi pale ambapo ameweza kuhojiwa na kusema kila kitu kitakuja kujulikana, ni swala la muda tu linahitajika.
Sasa ili kila mmoja aweze kujua, je, ni kweli wameweza kurudiana au la. Lakini ukweli kwa sasa wameweza kurudiana kwa sababu dada yake na Diamond Platnumz amethibitisha hilo, lakini pia vile vile mtu wa karibu kabisa na familia hii, Juma Lokole, ambaye amekuwa akitembea mara kadhaa na mama Dangote mwenyewe au Esma ambaye ni rafiki yake wa karibu zaidi, ameamua kufunguka hilo, maana yake anajua siri nyingi ambazo zinaendelea. Kiukweli naweza nikasema wakati mwingine Juma amekuwa akitumwa ili aweze kufunguka na kuweka watu waweze kujua ukweli wote ambao unaendelea. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka kama subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zote ndani ya wakati muafaka kabisa. Lakini naweza nikasema hilo pia litakuweza kukufanya wewe uweze kupata taarifa zote, na Matukio Online TV tunaendelea kukuletea taarifa ndani ya masaa 24. Baki nasi, asante sana.